Jengo hili lilipo hapa ni eneo la umwagiliaji ambapo tunasema panaunganisha vijiji vitatu, kijiji cha Nkala, kijiji cha Naming'ongo na kijiji cha Makamba.
Ndio. Uje hapa kabisa mzee Sikamanga, mimi ni mgeni wako leo.
Karibu baba.
Asante, asante baba.
Karibu.
Asante, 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 asante. Asante baba. Asante baba. Na mimi nimekuja kwa heshima yako.
Nakushukuru kwa kuja. Asante sana.
Asante.
Asante, nilikuwa naendelea ndugu mkuu wa wilaya.
Ndio.
Basi huyu mzee kwa vile ni mzaliwa wa hili eneo na ana shughuli zake muda mrefu hapa, akaona changamoto zilizoko hapa mbalimbali, watu walikuwa wanakosa sehemu ya kujihifadhi kipindi cha kilimo.
Ndio. Ndio.
Hapa ni eneo la mashamba, watu wanakosa sehemu ya kuhifadhi mazao, ndo akatumia kipato chake anachokipata kujenga hili jengo.
Ndio. Ndio.
Ndugu mgeni rasmi, mimi mzee Henerico Sikamanga ninayo furaha kubwa ya kukualika katika kijiji cha Nkala, eneo hili la mashambani la Naming'ongo, katika uzinduzi wa ghala la kuhifadhia mazao ya kilimo. Mimi ni mkulima maarufu katika eneo hili la umwagiliaji la Naming'ongo. Niliamua kujitolea kujenga ghala la kuhifadhia au kutunzia mazao baada ya kuona wakulima wenzangu wanahangaika sehemu ya kutunzia au kuhifadhia mazao yao kipindi cha mvua. Shughuli ya ujenzi. Kazi ya ujenzi wa jengo hili au ghala ilianza mwaka 2019 na imegharimu takribani milioni 25 na mpaka kukamilika itagharimu takribani milioni 40. Jengo hili likikamilika linaweza kuhifadhi magunia ya mpunga kama 3,000 ambazo ni sawa na tani 300. Ghala hili lina vyumba vilivyo pembeni ambavyo vitatumika kwa shughuli mbalimbali kama ukumbi wa mikutano na vyumba vya kufikia kwa wageni wanaoenda mashambani. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na ujenzi wa ghala hili tunapata changamoto ya kutokuwa na huduma za jamii kama umeme na maji. Likipata umeme utasaidia kuweka mashine ya kukoboa mpunga ili wananchi wapate kuuza mchele badala ya kuuza mpunga. Wananchi watapata bei nzuri ya mazao yao. Umeme ukipatikana hapa, watafanya biashara, watapatikana eneo hili na kurahisisha huduma za kijamii. Kuwepo kwa wafanyabiashara eneo hili itasaidia halmashauri ya Momba kukusanya mapato yao kwa urahisi, maana watakuwa eneo moja.
Asante kwa taarifa ndugu mkuu wa wilaya. Hiyo ni taarifa inayohusu hili jengo. Ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Momba kuzindua jengo letu.
Ndugu wananchi, lakini kipekee kabisa nisisahau kumtaja Mzee Henerico Kamanga maarufu kama nani?
Chitambazya.
Chitambaza.
Ndio. Halo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Sasa kazi iendelee ndio kama hii ambayo leo mimi kama kiongozi niliyetumwa kwenu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ni kama kazi hii inayoendelezwa na hapa imefanywa kwa kuonekana kabisa na mzee Chitambazya. Mzee Chitambazya Kwa niaba ya rais wa nchi, ningependa nitumie fursa hii kukupongeza kwa sababu wewe umekuwa mtafsiri mzuri wa kauli mbiu ya rais ambaye baada ya kuingia madarakani akawaambia wananchi, tunataka kazi iendelee. Najua rais wetu kabla yake alikuwa na rais hayati Magufuli. Wao walikuja kwetu wakatuambia hapa kazi tu, wakitaka wananchi wafanye nini? Kazi. Na kwamba hakuna muujiza wowote wa kumletea mtu maendeleo au maisha bora kama hafanyi kazi. Nje ya hapo ni udanganyifu, mbwembwe na siasa za ulaghai. Ujumbe huu kwa wananchi wenzangu kutoka kwa mzee huyu ni deni kwa sisi vijana. Anatukumbusha kwamba tukizalisha tukumbuke kuwekeza. Hebu tumpigie makofi mzee. Kwa hiyo mimi mkuu wa wilaya ya Momba nakupa hongera sana, na nikuhakikishie katika mradi wako tutahakikisha pia tunahakikisha uko salama. Baada ya kusema hayo, niliona kwenye risala mmezungumzia pia mambo kama ya umeme, lakini serikali sikivu ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo wa kuhakikisha huduma za umeme zinafika kwenye kila kijiji kabla ya mpango mwingine ambao unatarajiwa kuanza baadaye wa kufikisha umeme kwenye kila kitongoji. Kwa hiyo hakuna kijiji ambacho inapofika 2023 kitakuwa hakijapata umeme. Na kwa maana ya Momba kwenye bajeti ya 2021-22 REA, mpango ule wa REA unapeleka umeme kwenye vijiji vyote vilivyobaki. Kwa hiyo maana yake sisi kwa vyovyote vile tunapoingia ile 22 23 vijiji vyetu vyote vitakuwa vimepata nini? Madai yetu sasa yatakuwa ni kwenye program itakayoanza baadaye ya serikali ya kufikisha umeme kwenye kila kitongoji.
Jina la kwanza kabisa ni Enrico. Jina la mwisho nikapewa na mababa Kitambazia.
Okay.
Na miaka 74.
Sasa kwa nini umeamua kujenga jengo hili la kuhifadhia mazao?
Nimejiona kwamba nimechoka. Kitu gani kitanitunza? Nitakuwa nakula wapi? Afadhali niwe naona chakula kiko karibu na mimi. Nguvu zimeisha mle. Nani atanitunza? Wananchi watakuja, wenye nani watakuwa wananipa karibuni kamoja. Naishi nako.